Thomas. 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 Thomas, una matatizo gani mwanangu? Eh? Nimekuita muda mrefu. Na maana ulikuwa usikii?
Ndugu yangu, haujui tu wewe. Lati haya yanayonikuta mimi ingekuwa ni wewe. Yaani mimi nahisi ungekuwa hata umeshachanganyikiwa kabisa. Maana haujui kinachonikuta mimi.
Na nini?
Hamna ndugu yangu.
Eh?
Hamna shida.
Sasa shida ni Thomas?
Hamna kitu bwana. Hivi hizi ni ndoto au ni maisha halisi kabisa ambayo yananikuta? Ama hizi ndo dalili za kuchanganyikiwa? Ni kwa nini? Maana ghafla tu, yani ghafla tu najikuta nimebadilika.
Yule rafiki yangu Thomas sijui amepatwa na nini, kila siku anabadilika. Haya maisha bwana.
Ama haya mabadiliko yanaletwa na nini haswa? Au hizi ni dalili za nini? Mungu, kwani mimi nimekukosea nini? Ni kwa nini inakuwa ni mimi tu? Kwani yani haiji kabisa. Ngoja nilale kidogo. Kwani mimi sijui nimefanyaje? Au hii simu naina tena napiga hapa. Hajui tena mtu upo. Hivi ni kwa nini Selemani unakaa unanisumbua? Si uniache tu tena mimi. Kwani lazima bana? Pengine anakuwa ni vuruga vichwa tu. Au anaweza kuwa na kitu cha muhimu sana eti. Ila hamna kitu, ni msumbufu tu siku zote. Hivi ni kwa nini nikienda kwa mganga siwezi kupata suluhisho la hili tatizo linalosumbua? Maana kila siku, yaani imekuwa ni kila siku sasa.
Au yule mganga yule aweze akanisaidia kweli? Au nikamwambie Selemani anipeleke, basi anaweza akanisaidia. Na hisi inaweza ikawa. Unajua hizi dalili kila siku. Kwa nini lakini? Selemani naye sijui tatizo lake nini, msumbufu. Nikaenda kumwambia haya, naona kuta sasa hivi hapo kunipeleka tu kwa mganga hapana. Au niende tu. Au nini tena? Kila ni mwaka huu bwana tapata tabu sana. Ngoja niende kwa mganga, hii sio hali ya kawaida hii. Siwezi kukubaliana na hii hali. Lazima niende kwa mganga. Kuja nikampitia Selemani, nijue ananisaidiaje. Hii nguo sijui itakaa sawa hivi hivi bana.